Yahweh.
The book of Luke chapter number 15 verse 20. The book of Luke chapter number 15 verse 20. Kitabu cha Luka 15 mstari wa 20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma. Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. So the prodigal son came to his senses and he said, enough is enough. I need to go back to my father. Then he took his step going back to his father. When he was from afar, his father was watching. But his father could not allow himself to wait until his son has get close to him. So the father did the vice versa. He ran to the son. He ran to the son, kissed the son, hugged the son, cried, and welcoming back the son into the kingdom. The son was rehearsing on how to apologize, but the father showed him that your words does not matter to me, but your heart, since your heart has been moved, that is what has mattered to me. Welcome back, my child. Welcome back, my child. Sorry for suffering. Sorry for suffering. Kwa hiyo baba akawa anatazama mwana akiwa katika sehemu ya mbali. Mwana alikuwa anapanga yale maneno atakayomwambia baba, lakini baba hakuwa anajali ni maneno gani atakayotamkwa, maana alijua ikiwa moyo wa mwanangu umekubali kurudi hapa nyumbani, basi nimefurahi sana, inanibidi nikimbie na nikamlaki mwanangu. A lot of us today we are prodigal son. Wengi wetu leo hii sisi ni wana wapotevu. But God is stretching his hands, welcoming us back to his kingdom. Ila Mungu ananyosha mikono yake, anatualika upya tena kwa fujo na kwa upendo, kwa shangwe na kwa nderemo katika ufalme wetu wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. My name is Prophet Jeremiah Mwaisaka. Come back to Jesus. Njoo kwa Yesu Kristo. Shalom.